Ah, hii kapige supu kwanza upate nguvu ya kubeba ujauzito.
Haya. Asante, Mungu akuzidishia. Akupa zaidi ya hilo hilo.
Amin. Amin.
Utapata matokeo baba. Kubwa dua tu. Kubwa dua. Oye.
Ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga, Rajabu Abdulrahman, akiwa kwenye ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya ya Pangani, ambapo amekutana na wanawake wa kata ya Madanga wilayani humo wakilalamikia kukosa huduma za afya, hivyo kugoma kubeba mimba, lakini akampa pesa hiyo kwa ajili ya kwenda kununua supu ili abebe ujauzito. Na hapa mwanamke huyu anaelezea adha wanazozipata.
Wakuta saa nyingine jitumbo lanielemea. Baba hapa ukisema bodaboda umpigie simu atakwambia hapa kwenda na kurudi shilingi 4,000, ndani umeacha 3,000. Nikisema nitoke kwa miguu uchungu umeshika ndo nafika hapo getini. Nazaa mtoto kafa. Baba twakuomba chonde chonde. Hii zahanati iishe baba yetu. Umesikia? Twakuomba sana yani. Baba mimi hapa nilipo nina watoto kidogo sana. Mtoto mmoja hapa nilipo. Waona ile shule haina wanafunzi kwa sababu sisi sote hatuzai. Mtu kazidi watoto wawili, sio kama hatutaki kuzaa, twataka. Umaskini baba yetu. Shida ndizo zinazotuponza.
Kina mama tumeweka mkazo kweli kwa kusema yani kuzaa. Mimi mwanangu wa kwanza na miaka 13 mpaka muda huu sijapata mwingine kutokana na zahanati, changamoto ya zahanati. Kwa hiyo sisi tunachoomba zahanati ifanye haraka sana iwezekanavyo, ili sisi kina dada, kina mama tusiadhirike, maana tunaweza tukatoka hapa mpaka hapo kijijini tusifike hata hapo mfenesini, tukazalia njiani.
Tunachelewa kuzaa kwa kweli kutokana na zahanati. Zahanati imekuwa ni shida kubwa. Kwa ukienda hata kwa shuleni kwetu wanafunzi hamna. Sisi kuzaa hatutaki. Sio watoto, mwanangu wa kwanza yuko sekondari form 2, naja kuzaa sasa hivi senda kukutana na kisu. Sasa tuomba ili lisiendelee kutokea. Tumaliziwe hii zahanati. Ili mradi sisi tupate moyo pia kuendelea kushusha. Kwa sababu bado damu changa hapa inachemka, natakiwa mimi shosho.
Wake zetu wamegoma kutupatia watoto kwa sababu ya mazingira ya zahanati au mazingira ya afya katika kijiji chetu. Maombi, twaiomba serikali ituangalie kwa makini katika kijiji hichi ili waweze kutupatia zahanati kwa haraka.
Akizungumza na wananchi hao, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdulrahman amewatoa wasiwasi na kusema kuwa yeye ameshachangia Sh10 milioni na sasa anaongeza nyingine milioni 2, hivyo kufikisha milioni 12.4 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hiyo.
Hii milioni 2,400,000. Sawa? Hapa kazi kesho ianze. Tuna mkanda hapo ufungwe na sisi tutafanyia za kuanzia kazi hapa isisimame. Wasubiri mfumo ufunguke, halmashauri walete milioni 20. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutasogea tu. Lakini na mimi nitaongea na mheshimiwa mbunge tuone namna gani anaweza katia nguvu ili mambo haya yasisimame.
Mkurugenzi mtendaji Halmashauri ya wilaya ya Pangani Edward Fusi amesema wameshatenga Sh20 milioni kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hiyo katika mwaka huu wa fedha ulioanza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mradi huu sisi halmashauri tumejipanga kuleta milioni 20 mwezi huu ukifunga mfumo tutaleta hizo hela, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tukimaliza tu usuluhishi wa accounts wanafungua nini. Kwa hiyo malipo ya kwanza ya nini ya devu yaende.
Katika matokeo ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika nchini mwaka 2022 kwenye mkoa wa Tanga, wilaya ya Pangani imeonekana kuwa na idadi ya wanaume wengi kuliko wanawake, ambapo kati ya wanaume 102 kuna wanawake 100.
Kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.